A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatul Lubbil Masun ala al-Jawharil Maknun li Fadila Al-Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullahu ta'ala, ikiwa bado tunaendelea katika kumwelezea musnadi ilaihi kwa kuashiriwa kwa alif na lam, tukiwa leo ukurasa wa 63 kwenye kitabu chetu, lakini na tukiwa katika sehemu ya mwisho katika migawanyiko ile mitatu ya alif na lam liljins, kwa kuwa migawanyiko mitatu ya mwanzo ile alif na lam ambayo lilahad tulishaimaliza tukaielezea vizuri, na sehemu iliyobaki leo, kwa sababu sehemu ile ya alif na lam yufidu liljinsi, sehemu ya kwanza tuliisoma na sehemu ya pili jana tukaisoma, leo tunatakiwa tumalizie sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza nikikumbushia katika alif na lam yufidu liljins, Sheikh alisema al-awwalu, sehemu ya kwanza, al-isharatu ila al-haqiqa. Kumbuke hii ni katika ule mgawanyiko ya alif na lam liljinsi, au kule kama unaona hapo mwanzo wa kitabu chako aliposema aqulu min murajahati kauni almusnad ilayhi muarrafa billami, katika vitilia nguvu kuwa musnad ilayhi mwenye kuarifishwa kwa alif na lam, alisharatu biha ila maahudin au haqiqa, anaashiriwa kwa maahudin au haqiqa. Maahudi ndo zile tulisoma ya kwanza, maahudi fi dhikri, maahudi fi dhihni, maahudi fi lhudhuri tulizomaliza. Sheikh akasema au haqiqa. Au haqiqa ndio zile tulizitaja zote kwa ujumla wake, lakini sasa ndio tunasoma moja moja ambao tulishamaliza. Ya kwanza ilikuwa al-awwal, ya kwanza al-isharatu ila al-haqiqa, kuashiria alif na lam ambayo yufidu liljins, inayokusanya. Na tukisema yufidu liljins, kwa hapa aliposema alhaqiqa, kwa maana ya kusudia ni ile maana akili, maana ya kiakili. Min haithu, kutokana na namna hiya, nahau arrajulu khairu min almar'ati. Tukaelezea arrajulu khairu min almar'ati kwamba alif na lam iliyoko hapo ni katika ile alif na lam liljins, kwa maana ile maana yake inakuwa ni yenye kukusanya, ile maana la akili inakuwa ni yenye kukusanya, yani kwa sababu neno hili alif na lam iliyoko hapo lafdhan kimatamshi ni maarifa. Ukiangalia maarifa kazi yake yenyewe tadulu ala shay'in muayyan, hujulisha juu ya kitu maalum. Sasa kitu maalum kilichodhibitiwa kwa sifa maalum. Sasa kwa sababu hii ni alif na lam tofauti na zile tatu tulizozisoma kule, mahudi fi dhikri, mahudi fi lhudhuri, mahudi fi dhihni, yani hizi hazihusiki kabisa na kule. Sasa hii inakuwa ni alif na lam liljins yenyewe katika upande wa maana inakuwa inakusanya, upande wa maana inakuwa inakusanya, ni amun kama tulivyoona na maelezo tulivyotoa. Kwa hiyo alif na lam ya hapa inafidisha ile maana nini kuenea, na tukatoa mifano mingi wa ayatu lahum al-lailu naslahu minhu an-nahara. Al-lailu ni alifu na lam, lakini sasa haitofanya kazi kwa upande wa lafdhan, tamko la maarifa, kwa sababu ikiwa tutafanyia kazi upande wa tamko la maarifa, ina maana wa ayatul lahum al-lailu, al-lailu itakuwa ni usiku maalumu ufahamikao. Kwa ukienda kwa upande wa maarifa tafsiri haitonyooka, lakini tunakuja upande wa maana, maana itakuwa ni umum, ni usiku wote Mwenyezi Mungu anauchuna mchana kutokana na usiku ule, kama tulivyoashiria mwanzo. Kwa hizi ni lazima uzifahamu. Kazi ya maarifa inajulisha vitu maalum. Ukija kimatamshi, maarifa kazi yake ni ya tadulu ala shay'in muayyan, lakini unaiacha ile kazi yake, unakuja katika maana. Maana utakuta ni nakra, inaumumisha usiku wote. Na tukaelezea kwamba arrajulu khairu min almar'ati kwa maana ya nini? Kwa maana ya maana, sio kwa ile tafsiri ya neno lenyewe maarifa. Tunajulisha kwa ujumla wake ile maana la akili, sio kwa maana ya mtu mmoja mmoja nje ya maana ya kiakili, hapana. Wa minhu, na kutokana na hiyo hiyo alif na lam liljins addakhilatu ala almuarraf, ni pale ambapo alif na lam inapokuwa yenye kuingia katika jina ambalo lina nuridu, yani nuarifahu, tunataka kuliarifisha, kulitambulisha, kulijulisha. Nahau al-insanu hayawanu natiqun, sawa, kwa maana ile ya jumla, kama vile vile idh taarifu huna, kwa vile taarifa hapo, innama huwa lilmahiya, ni ile maana ya jumla ya kiakili, la lilafrad, sio kwa maana ya kile kitu kimoja kimoja kwa nje, haikusudiwi. Kwa ukisikia alhaqiqa ni maana la aqili, sio ile maana ya kitu cha nje sasa ya kiakili, kitu kimoja kimoja hichi hapa, hapana. Tukawa tumemaliza upande huo, tukaja maana ya pili ya alif na lam ambayo liljins. Akasema athani ya pili alisharatu ila alhaqiqa, ambayo ni kuashiria juu ya alhaqiqa. Tukisema alhaqiqa tumesema nini? Yuqsadu liljins, anakusudia ile jinsi ambayo ni jinsi maana alaqili. Kwa anasema alisharatu ila alhaqiqa ambayo inaashiria ya ile alif na lam, maana fil aqli, ile maana katika akili, biitibari, kwa kuzingatia wujudiha, uwepo wake kile kitu fi baadhi al-afradi, katika baadhi ya kitu kimoja kimoja katika nje sasa ya maana ya akili, ghairu muayyana, lakini kitakuwa tu akija ainishwa. Kakaulika, kama kauli yako, udkhuli suq, sawa, udkhuli suq haithu, kwa namna la ahada fil kharij, yani hakuna makubaliano ya kabla ya hapo nje ya akili, kwa maana ile ni maana tu la akili, kama vile nilivyotoa maelezo kwamba labda mimi nakwambia nataka kuondoka, ninaenda mji fulani, alafu unaniuliza sasa, wewe unaenda huko sehemu ya ugenini, aina tusalli, sawa, alafu kwambia usalli fil masjid, nikaweka alif na lam, nitasali katika msikiti. Sasa hii alif na lam hapa ni nini? Inafanya kazi gani? Je, ukizeta katika zile tatu za mwanzo kule, al-isharatu biha ila mahudi, je, inaingia kwenye mahudi fi dhikri? Utakuta hakuna. Mahudi fi dhihni? Hakuna. Mahudi fi hudhuri? Hakuna. Kwa sababu ya nini? Tutaangalia nitasali fil masjid, katika msikiti. Hii alif na lam imefanya kazi gani? Kwani hapo nyuma katika mazungumzo tumeutaja msikiti? Hapana. Kwenye akili kulikuwepo kuna kumbukumbu ya swala, labda kuna msikiti mimi na wewe tunaufahamu? Hakuna. Ili iwe ahadi dhihni, alif na lam yufidu adh-dhihn, al-ahdi dhihn. Je, wakati tunazungumza mbele yetu kuna msikiti labda tunauona ule pale? Hakuna. Sasa hii alif na lam nini? Ndio Sheikh anasema al-isharatu ila al-haqiqa. Alif na lam tunayosoma hapa ni kuashiria katika ile hakika, yani katika maana ya kiakili. Tunaashiria kwa maana ya kiakili kwamba upo msikiti miongoni mwa misikiti inayoitwa msikiti, tutasali ufahamikao, biitibari wujudiha, kwa kuzingatia uwepo wake labda wa msikiti, fi baadhi al-afradi, katika vitu vilivyo nje ya akili. Ukisema afradi ni kitu sasa kimetoka katika akili, kiko nje, kharij al-aqli, kiko nje ya akili, yani live sasa.
Fi baadhi al-afradi, katika baadhi ya vitu vingi kimoja kimoja katika misikiti mbalimbali, lakini ghairu muayyan, ambao haukuainishwa kwamba ni msikiti fulani, lakini utasali mmoja katika msikiti maarufu ambao unatambulikana, ambao maelezo tuliyasoma jana. Kama vile akalisa hapo kakaulika udkhuli suq haithu la ahada fil kharij, yani fil kharij, yani fil kharij la aqil, yani nje ya akili kulikuwa hakuna makubaliano kwamba kuna soko fulani utaingia. Kwa alif na lamu hiyo, al-isharatu ila al-haqiqa inaashiria maana ya kiakili, biitibari wujudiha, kwa kuzingatia uwepo wake, upatikanaji wake, fi baadhi al-afradi, katika baadhi ya kitu kimoja kimoja nje ya akili, ghairi muayyan, ambacho hakikuainishwa. Sawa. Na mfano wake wa minhu qawlihi ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wa akhafu an yaakulahu dhiibu, na hofia ataliwa na mbwa mwitu. Katika neno hapa adhiibu tunaiona imewekewa alif na lam. Haya, kwani Nabii Yakubu wakati anasema mtoto wake Yusuf ataliwa na mnyama kaweka alif na lam? Kwani kulikuwa kuna mnyama yani mbwa mwitu anaofahamika, watu wanamjua hapo nyuma zamani, hapo alikuwa anakula sana watoto na nini hapo kabla hapo, yani jambo linafahamika akilini? Hakuna, ilikuwa hakuna kitu kama hicho, ili iwe labda alif na lam yufidu lil ahdi dhihn, hakuna. Je, wakati mzee Yakubu anatumia kusema hii neno limekuja kwa alif na lam adhiibu, alikuwa nyuma kabla maneno haya kutaja hapa sentence alikuwa imetajwa mbwa mwitu? Hakuna. Yani ndio kaanza kwa sentence kataja mbwa mwitu adhiib, wa akhafu an yakulahu dhiib. Je, wakati anazungumza mzee Yakubu maneno haya, walikuwa wamekaa labda sehemu kuna mbwa mwitu wanaonekana wale pale, ili labda iwe ni alif na lam yufidu al-ahd fi al-hudhuri, al-mahudu fi al-hudhuri? Hakuna. Walikuwa wako nyumbani. Sasa hii ni nini? Hii alif na lam inafidisha nini? Ndio hiyo al-isharatu ila al-haqiqa, kuashiria juu ya maana ya kiakili ipatikanayo akilini, biitibari, kwa kuzingatia wujudi, uwepo wake ule mbwa mwitu ule, fi baadhi al-afradi, katika baadhi ambavyo vilivyoko nje ya akili, yani kawali galaba mbwa mwitu, sawa, yupo ghaira muayyan, lakini tu hajaainishwa kwamba ni fulani, lakini yupo atakaomla Yusuf, sawa. Wa akhafu an yakulahu dhi'b. Tuwe makini kidogo, tunarudia haya kwa sababu ili yaweze kuzingatiwa. Kwa hiyo utaona wa akhafu an yakulahu dhi'b, hiyo alif na lam iliyoko hapo kanuni yake ni hapo al-isharatu ila al-haqiqa, kuashiria katika maana ya akili, lakini biitibari wujudiha, kwa kuzingatia uwepo wake kile kitu, fi baadhi al-afradi, katika vitu ambavyo vilioko nje ya akili, lakini ghairu muayyan, haikuainishwa tu ni kitu fulani, yani ni fulani mbwa mwitu fulani ndio atamla anaojulikana, hapana. Sawa. Wa hadha dhiibu almuarraf, kwa hiyo huyu mbwa mwitu amewekewa alifu na lamu hapo, kaarifishwa hivyo. Fil maana, katika maana kanakra, inakuwa ni kama nakra. Sasa tukasema hayo maelezo. Sasa leo kwa kuwa hilo darasa tumeshalipita hapo, nitaka tu nikuashirie sehemu ya pili na mtiririko wake ambao tumesha usoma hapo. Anasema sasa shekhe kwamba athalithu, ya tatu, alisharatu ila alhaqiqa, ni kuashiria juu ya maana ya kiakili. Tukisema alhaqiqa, maana ile jinsi ambayo ni ile maana ya jumla iliyoko akilini, biitibari wujudiha, kwa kuzingatia uwepo wake, fi kulli fardin, katika kila kitu kimoja kimoja, fi kulli fardin, katika kila kimoja, min alafradi, katika vitu vinavyopatikana nje ya ile ya maana ya kiakili. Sawa? Yani katika vitu ambavyo vinavyokuwa nje ya maana ile ya kiakili. Tukisema al-afrad ni vitu ambavyo kama tumevyoashiria ni vitu ambavyo vinakuwa nje. Tukisema al-haqiqa ni maana la akili. Tukisema al-afrad ni ile nje ya akili, vile vitu sasa. Fayufidu al-istighraqa, yani fayufidu shumul, inafidisha kukusanya. Nahu mfano, innal insana, hakika mwanadamu, la fi khusr, ni mwenye hasara.
Unaona hiyo alif na lam, isharatu ila alhaqiqa, inaashiria juu ya alhaqiqa, yani maana alaqili, biitibari wujudiha, kwa kuzingatia uwepo wake huyo mwanadamu, yani wujudiha, yani upatikanaji wake wa kule kukusanywa, fi kulli fardi min alafrad, katika kila mmoja katika kitu kimoja kimoja vilivyoko ndani, Rashidi, Omari, nani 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 nani, wote wanaingia. Innal insana lafi khusr. Sasa bidalili sihhati alistithna, kwa dalili ya kusihi ili kupatikana istithna ambayo ni illa, ambayo ipo, alladhi ambayo shartuhu, sharti yake dukhulul mustathna, ni kuingia mustathna fil mustathna minhu, katika mustathna minhu. Lau sukita an dhikrihi, lau ingelikaliwa kimya bila kutajwa ile adatu istithna. Mfano kasema, mfano Rashidi anasoma na wanafunzi wenzake, afu ukasoma kwamba wanafunzi wote wamefika bila kusema ila Rashidi, ukakaa tu kimya. Ndio hapo akisema lau sukita an dhikrihi, lau ingekaliwa kimya kuto kutajwa ile adatu istithnai, kwa maana kwamba illa alladhina amanu, ingewajumuisha watu wote, kwamba wanafunzi wote wamefika ila Rashidi hajafika. Rashidi kavuliwa na ila. Lakini ukikaa kimya kwamba watu wote, wanafunzi wote wamefika, ukakaa kimya kuto kumtaja Rashid, itajulikana wote wameingia, wote wamefika. Innal insana lafi khusr, hakika wanadamu ni wenye hasara. Kwa hiyo alif na lam ipi? Al-isharatu ila haqiqa, inaashiria katika maana ya kiakili kila mwanadamu, biitibari wujudiha, kwa kuzingatia upatikanaji wake, fi kulli fardin, katika kila mmoja, min al-afradi, katika mmoja mmoja katika wengi, yani katika walio nje ya maana ya akili. Fayufidu listighraq, kwa hiyo inafidisha shumuli, kukusanya. Ndio kama hivyo aliposema nahau innal insana lafi khusr, bidalili sihhati listithna, kwa sababu innal insana, hata kama mfano tuchukue utoe hiyo, utoe alif na lam, tutasema kulli insani lafi khusr, inakubali. Sasa innal insana lafi khusr, kwa alif na lam yufidu al-istighraq, yani ashumul. Anasema wa huwa darbani, na hii alif na lam al-istighraq iko aina mbili, alhaqiqi wa urufi, kama kutu shekhe tulivyosoma huko aliposema wa kaunuhu billami fi nahwi ulim lakini alistighraqa fiha yanqasim ila haqiqiyin wa urufiyin wa fi fardin min aljami a'ammu faqtafi. Haya, akasema wa kaunuhu, na kwa kwake huyo musnad ilaihi kuarifishwa billami, kwa alif na lam, fi nahwu, katika nahwu, ulim, jambo la fahamikalo, lakini alistighraqa, lakini katika kule kumaliza ni kushumul, kukusanya, fiha, ndani yake, yankasim, kumegawanyika, ila haqiqi, kuna kukusanya alif na lam istighraq bimaana ya hakika, wa urufi, na kuna kukusanya kiurfu, yani mila na desturi za watu na tamaduni zao. Wa fi fardin, na katika fardi, yani kitu kimoja, min aljami, kutokana na kukusanya, aamu, kunakuwa kumeenea zaidi. Faktafi, basi fuata, tutakuja kuona. Akaanza kusema alhaqiqi, yani katika hizi pia alif na lam liljins au alif na lam ambayo tunakusudia alhaqiqi, alif na lam liljins zinakuwa ziko katika sura mbili, na zenyewe hapa lazima sasa kidogo uwe makini. Kuna alif na lam liljins, lakini yufidu alhaqiqi, na nyingine yufidu alurfi. Tutaona maelezo yake Sheikh anavyosema hapa. Wa huwa an yurada kullu fardi, nayo ni kukusudia kutakiwa kila kimoja kimoja, mimma yatanawaluhu lafdhun, kutokana na yale ambayo inayokusanya tamko, bihasabi mutafahami allugha, kulingana na maudhi ya fi lugha, yani kutokana na yale maweko yanayofahamika na yaliyowekwa katika lugha. Nahau, mfano Alimul ghaibi, unaona alghaibi kuna alif na lam, washahada kuna alif na lam. Sasa hizi ni nini hizi? Hizi tunasema ni alif na lam liljins alhaqiqi, yani kwa maana kwamba alimul ghaib washahada, kwamba Mwenyezi Mungu anajua ghaibu zote, yani visivyoonekana vyote bila kuacha hata kimoja, washahada, na kushuhudia na kujua vyote vinavyokuonekana, ay kulli ghaibi wa kulli shahada. Sasa unaona hizi alif na lam zilizoko hapa ni alif na lam yufidu al-istighraq. Kanuni yake hiyo hapo, athalithu al-isharatu ila al-haqiqa bi'tibari wujudiha fi kulli fard min al-afrad fayufidu al-istighraq, nahu innal insana lafi khusr, inakusanya illa alladhina amanu wa amilus salihati, imeletewa adatu istithna. Sasa katika alif na lam yufidu liljinsi kuna haqiqiyu, kuna urufiyu. Kwa mtu unaweza kumuuliza hii ni alif na lam vipi? Akasema hii ni alif na lam liljinsi, sawa, ni haqiqiyun ama urfiyun? Na kama ni haqiqiyu inakuwaje? Haqiqiyu ndio hapa, sawa. Alimul ghaibi washahada, inakusanya, inamaliza kila kitu, sawa. Kwa inakusanya kila kitu, ni alif na lam liljins, inakusanya haiachi kitu, sawa. Na ziko nyingi, ziko nyingi. Wa khuliqal insan dhaifa, utaona imeingia wa khuliqal insan, alif na lam. Hakuna ambaye anazaliwa sio dhaifu, kila mwanadamu ni dhaifu, kuanzia anazaliwa mpaka anakufa ni dhaifu tu. Hakuna mtu anaweza kukataa kwamba kuna wengine hivi na hivi. Hiyo ni liljinsi, na ziko nyingi, kwa unaziangalia na utazigundua kutokana na siyaki na maelezo yalivyokuja. Sasa wa urufi, na kuna alif na lam istighraq, lakini kwa urfi, kwa mila na dasturi za watu. Wa huwa nayo an yurada kulla fardi mimma yatanawaluhu lafz, ni kutakiwa kila mmoja mimma yatanawaluhu lafdh, katika yale ambayo yanashughulika inadili na tamko, bihasabi mutafahumi al-urf, kutokana na maweko yanayofahamika katika ile urfu. Nahau jamal amiru sagha, amekusanya kiongozi kama ni raisi, mafundi sonara, asagha, mafundi sonara. Ai saghati baladihi, inakusudia ni maswagha, yani mafundi sonara wa mji wake. La kula sagha, sio kila fundi nini, fundi sonara wa dunia nzima. Maanake hiyo si alif na lam ni listighraq, lakini hapo haikuja kwa maana ya hakiki, hapo imekuja kwa maana ya urufi. Al-amiru jamaa al-amiru as-sagha, unaona as-sagha imeingia alif na lam. Sasa hiyo haiwezi kuwa alif na lam liljinsi, inakuwa na alif na lam kwa maana ya nini? Ya urfi, ni wale wale tu mafundi sonara wa mji wake. Haiwezekani huo wa dunia nzima. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Inshallah tutakuja kuanza sehemu ya nyingine, kiporo hicho tumekiacha, ambayo tutakuja kuanza wa istighraqu almufrad, ambayo ndio kipengele chetu ambacho tutakuja kukimalizia, ashmalu min aljam'i, na tutatoa mifano yake hapo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kwa hiyo katika alif na lam yufidu liljins, katika kismu cha tatu hichi tumeona kwamba kuna alif na lam ambayo liljins, lakini upande unakuwa ni hakiki na kuna upande unakuwa ni urfi. Upande wa urfi tumeshaona mfano wake, na upande wa hakiki alif na lam liljinsi, upande wa hakiki tumeona kulingana na aya hizo tulizoziashiria kwamba alimu alghaibi wa shahada, hizo alif na lam inakusanya kila kitu, ni alif na lam liljins alistighraq, kumaliza kila kitu, ambao tumeona hiyo sehemu ya tatu.
Athalithu al-isharatu ila al-haqiqa bi'tibari wujudiha fi kulli fardi min al-afrad fayufidu al-istighraq nahu inna al-insana la fi khusr, kwa inamaliza bidalili sihhati al-istithna, kwa dalili ya kusuhi istithna alladhi shartuhu dukhulu al-mustathna fi al-mustathna minhu, na mifano yake tumeitoa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.